Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Maana halisi ya kuondoa lawama na kuacha alama si kitu kidogo. Kuna haja ya kila mtu kuweza kuacha kitu pale ambapo anastahili kuacha kitu, na anapoacha kitu kuna haja ya kila mtu kumkumbuka kwa kile kitu ambacho amekiacha. Hii ni Thinkers TV, ripoti za mtaa na ripoti wa kitaa zimevuka boda, zimepita mabonde kuhakikisha tunakufikishia habari ambazo tunazinyaka. Eneo husika ama location anasoma Mbugani kwa Mnyanyi, si ndivyo jamani? Kwa Manyenye, nimewekwa sawa, Mbugani kwa Manyenye. Ni kuna umbali wa kilomita kadhaa kutokea mjini. Kwa maana hiyo ukipanda daladala kama za Magomeni, Masiwani kwa mkoa wa Tanga huu utafika mpaka huku kwa Manyenye, utaishia kwa mwenyekiti, utatembea mpaka hapa ambapo sisi tumefika. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma kamera ni Chris Kiondo, nipo na timu nzima kwa maana ya waandaaji wa ripoti za mtaa na ripota wa kitaa. Umoja wa kikundi cha Tuinuane, na kweli wameamua kuinuana kweli kweli kwenye kusaidiana vitu mbalimbali, na hata ili kofia ambalo umeona limelivaa wametengeneza kwa mikono yao wenyewe hawa kina mama ambao tuna waona hapa kupitia ripoti za mtaa. Kwanza kufahamiana lazima. Mwalimu, habari yako?
Nzuri, vipi?
Salama.
Salama, nashukuru.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Juma Rashid, kata Masiwani.
Kata Masiwani.
Ndio.
Ni mwalimu ambao anatoa darasa kwa kikundi cha kina mama.
Yes, ndio nafanya hivyo.
Okay. Ni kwa muda gani ambao mpaka sasa hivi unawapa darasa?
Inategemea kwa sababu tumeanza tangia tarehe 26 2018 17 ndio tulianza hivyo.
17. 7, 18, 9, miaka 4 hivi sasa.
Miaka 4 sasa hivi.
Lakini moja kwa moja kwanza tuanze na mwenyekiti atuelezee walao ilikuwaje wakaleta muunganiko wa kikundi hiki cha Tuinuane, na kilianza na watu wangapi na kipi ambacho kiliwasababisha haswa kufanya muunganiko wa kikundi hiki. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Kwa kifupi, kikundi cha Tuinuane kilianza tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2017. Na sababu kubwa ya kuunda umoja huu, kwa sababu mimi kama mimi hapa nikisema ni kwa cheo kingine ni CCW katika mkoa wa Tanga. Niko chini ya shirika la Pasadit. Shirika la Pasadit lituhamasisha kana kwamba tuhamasishane kina mama kenye mtaa tutengeneze vikundi. Shirika la Pasadit linahudumia kazi hizo katika mazingira hatarishi na kaya maskini na zinazolea watoto yatima. Sasa kwa sababu wamekaa wakatafakari na wao kutokana na huko kana kwamba sasa hivi wanasema maisha yale ya kupewa, yani zile kaya, yani kusaidiwa kila siku kuna mwisho. Lakini wakashauri, mnaonaje mkitafuta yani mkaunda kikundi ambacho kitakuwa endelevu. Maneno kama anakuambiaje, bora mtu ufundishe kuvua kuliko ni kumpa kila siku samaki. Sasa baada ya kuhamasika hapo, tukairudi mtaani kwetu, tukasema ni sawa, ni kitu kizuri. Tukahamasishana, tukaingia mtaani. Tulianza jamani kikundi cha Tuinuane tukiwa na wanachama 15 ambao waliitikia wito. Tukakaa chini, tukapanga proposal kana kwamba haya tufanyeje. Tukakaa, tukapanga kiasi kidogo kutokana na ule uwezo wetu kiuchumi. Kana kwamba sisi katika kila wiki tukutane tutoe shilingi 2000. 2000 hizo tukazigawa katika mifuko minne. Mfuko wa lazima ambao ni shilingi 1000. Mfuko wa hiari chochote tutakachojaliwa. Mfuko wa watoto shilingi 500 na mfuko wa jamii shilingi 500. Mfuko wa watoto tukafanya kwa ajili ya kusaidia watoto. Mtoto anapokuwa anapata tatizo lolote, aidha hana uniform, aidha ni mgonjwa, kwa ile shilingi 500 ambayo mnakuwa mmekusanya mumhudumia mtoto. Hii shilingi 500 nyingine ya jamii ni kwa ajili ya matatizo ya jamii. Aidha mwanakikundi ni mgonjwa, mzazi kama mzazi, aidha kuna harusi, aidha kuna msiba au tatizo lolote la kijamii. Kazi hiyo tulifanya ndani ya mwaka mmoja. Huu mfuko wa lazima huu kazi yake ni kukopeshana zile hisa ambazo tunazokusanya ili mwanakikundi naye zimsaidie kufanya biashara yoyote. Aidha kama maana wanakikundi wa Tuinuane asilimia kubwa ni wakulima. Kwa hiyo sasa ina maana mtu akija kikopa hapa hela, kama labda amemkopesha shilingi 30,000, msaidia aidha kununua mbegu ili kwa ajili ya matumizi yake, alafu mwisho wa siku anaturudisha shilingi 32,000 kwa sababu hatuna riba kubwa na sio riba, ni faida ya kikundi. Maana mwisho wa siku ile faida itafanya kazi. Baada ya hapo tumekaa mwaka wa kwanza tukafanya hivyo. Lakini likaja wazo, hivi kwa nini sisi kila siku tuje tupande na kuondoka? Kwa nini tusifanye biashara ya kikundi ya pamoja ambayo itatuongezea kipato ambacho mwisho wa siku zile faida zinaweza zikawa faida zaidi ambazo zitatunyanyua kiuchumi? Tukaanzisha kwamba tunanunua box la na mama sabuni.
Sabuni tuna shilingi 2200 kwa wiki unalipa. Maisha yanaendelea. Na kwamba hatukuishia hapo. Kwa nini sisi ni wakulima, mbali ya kulima mmoja mmoja? Nadhani kama ndio unaona hapo viazi, na bahati nzuri au bahati mbaya, kwa kwamba pia leo limekosekana kutokana na ukame unavyoua. Kwa sababu sisi ni wakulima ambao tunategemea mvua. Tukaanza pia shamba la tunalima pia shamba la kikundi. Na penyewe viazi ni vidogo na ni vichache kwa sababu kutokana na nini? Mvua hakuna. Kwa hiyo basi chochote kinachopatikana watu wanagaiana, mwisho wa siku ndio riziki zenyewe hizo.
Vitu gani ambavyo unawafundisha wana kikundi cha Tuinuane hapa?
Yes, mimi ni mwalimu wa kikundi kata ya Masiwani. Kitu ambacho ninawafundisha wana kikundi wa kata zote ambazo na vikundi vyote vya Masiwani ambavyo vinavisimamia, kwanza nawafundisha nidhamu. Bila nidhamu katika kikundi, na maana yani pasipo na nidhamu kikundi mpaka dakika kisingefikia hapa ambapo umefikia. Umeona? Na kitu chengine niwafundisha sana jinsi ya kuweka akiba. Alafu pia tuna katiba katika kikundi, nadhani limesahaulika, tuna katiba kwa sababu kila kitu uongozi lazima pawepo katiba. Katiba ndio inatuongoza sisi, na maana tukienda kinyume na katiba inakuwa bado hatujafuata masharti ya katiba.
Kwa hiyo wenyewe mnashtakiana. Kwa mfano mtu akitenda kosa ina maana anaadhibiwa.
Yes. Anaadhibiwa. Na chengine ni kama hivi, ilikuwa ni biashara. Ili ilikuwa tulivyoanza walikuwa bado hawajui. Yaani wanacheza lakini hawajui nini tufanye.
Haya, mimi nimenufaika na mkopo hapa, tunakopeshana, nikikopeshwa nafanyia mambo yangu. Kwa kweli nimenufaika sana na huo mkopo.
Nashukuru kikundi hiki kimeniwezesha kwenye mambo mengi, lakini bado tunataka tuungwe mkono kwa sababu sisi tunataka tusonge mbele. Kama hapa sasa hivi maji hatuna, mazao yetu yanahitaji maji, tutafanyaje bila maji? Sasa kama kuna shirika lolote ambalo linaweza kutuunga mkono ili sisi tuzidi kusonga mbele. Kama ni ng'ombe, tunaweza kukopeshwa ng'ombe kama wenzetu, sawa, sisi tuko tayari. Kama ni kuku pia tuko tayari. Tunachoomba sisi ni kusaidiwa.
Kwa jina anaitwa Saumu Magunda, ni kama katibu wa kikundi. Mimi ninachoongelea, kikundi kina manufaa na kina faida sana, kwani kikundi hiki kama kilivyoelezewa mwanzo kwamba kina mifuko tofauti tofauti. Kama mfuko wa watoto, mfuko wa watoto tumeweza kusaidia sana watoto ambao walikuwa hawana uniform za shule, tumewapatia uniform. Kuna baadhi ya watoto walipata ajali ambao walikuwa wanaumwa, ilibidi tuwasaidie katika matibabu. Kwa hiyo kikundi kama kikundi kinasaidia vitu vingi. Endapo mtoto atakuwa na matatizo ya ugonjwa anasaidiwa, kama hana uniform anasaidiwa.
Tunatamani tuwe, yani kama sasa hivi, maana sasa hivi tunanunua sabuni. Lakini tunatamani tuwe, yani sisi ndio tutangaze sabuni, tuwe tuna Tuinuane wash, tunauza kutoka sisi. Tunatamani kuwa yani wajasiriamali wakubwa, yani si wadogo hapa. Miaka miwili ijayo tunatamani, unavyosema, tuwe na miradi tofauti tofauti. Aidha kama tumekosa, lakini sana tunataka sisi yani tuwe kama, yani kama viwanda. Yani tuwe kama kiwanda. Yani mbali ya kwenda kununua, sisi tunatamani tuuze. Tutengeneze wenyewe. Kama ni sabuni, aidha kingine tuna mpango, kwa sababu nadhani ulivyokuja changamoto usafiri. Tunatamani Tuinuane ijayo. Tuwe kama tuna kosta zetu 3 4 ziko barabarani.
Mama ameongea na ameamaliza. Yeye ni mwenyekiti wa kikundi hiki cha Tuinuane. Kilichofurahi ni kwamba anaona maendeleo ya sehemu nyingine, kwa maana hata wao wana mipango ambayo ni madhubuti ya kufika pale ambapo wanahitaji kufika. Na kiukweli mashirika makubwa, makampuni makubwa, kwa mfano Raba Clouds Media Group wana Malkia wa Nguvu ambao wanaifanya kila mwaka, na hii Malkia wa Nguvu inainua watu mbalimbali. Natamani waone pia ushiriki wa mama hawa ambao wako huku Tanga, maeneo ya Mbugani, hustling zao. Wanafanya shughuli za kwa kushirikiana, lakini mwisho wa siku wana malengo. Leo hii wanatamani wajenge hoteli, lakini si hoteli tu. Cha kwanza kikubwa, changamoto ya kwanza ambao wanatamani hata leo itatuliwe ni kisima, uwepo wa kisima kwenye eneo hili ili shughuli zao za kilimo ziende kwa usawa sawia zaidi. Kama kuna mdau yoyote ambaye atawasaidia kwa hili itakuwa ni vizuri zaidi. Huko ni Mbugani kwa Manyenye bwana, upepo mwanana mpaka ndugu yangu anauliza kuna bahari. Bahari tumeiacha huko, lakini huku hali ya hewa ni safi kabisa. Hii ilikuwa ni ripoti za mtaa na ripota kitaa. Asante sana kwako. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo. Asante kwa timu nzima, Angel Rose pamoja na Subi kwa kulikamilisha hili. Till next time, bye bye.